Hatuna makao duniani, hatuna makao duniani, hatuna pa kukaa duniani. Yote tunayoyaona ni maua. Uwe hata na magari 200, saa ya safari utapanda moja, na ukiingia ndani hutakalia viti 8, utakalia kimoja. Mwanadamu ni maua, mwanadamu ni mavumbi, mwanadamu, mwanadamu. Kaeni kama wasafiri, kaeni kama wasafiri. Panga mipango ya miaka 100 ijayo. Ishi kama baada ya siku moja Yesu anarudi. Ndiyo kanuni ya kuishi. Panga mipango kama utaishi miaka 100, lakini ishi kama 1 hour to come Yesu anarudi. That's the principle.
Mnisikilize leo. Mnaona maajabu, yani vitu vya ajabu kabisa, vya ajabu kabisa. Mimi sijawahi kuona mtu anasimama pale madhabahuni anaimba anakata kiuno kabisa na watu wanamshangilia. Alitakiwa huyu akamatwe achapwe viboko. Kama tu kucheza ngoma za Kisukuma, saende kwenye ngoma kule. Lakini huwezi kuamini, yani mimi huwa naangalia, huwezi kuamini tunakaa, huwezi kuamini wanaoshangilia wachungaji kabisa na maaskofu wanamshangilia huyo mtu mchafuzi huyo. Nasema sasa tumeharibikiwa kiasi gani? Wananisikia na maaskofu wenzangu, wachungaji, ajabu kabisa. Kaka, hata mwanao nyumbani tu akikata kiuno kama wanavyokata waimbaji, tuelewane wazazi. Haya, katoto kako kawe kanacheza michezo ya namna hiyo, utakaruhusu? Na wauliza leo. Katoto kako ka nyumbani unashangaa chumbani kanakuja sebuleni kanaanza kutimua hiyo, utakaruhusu?